الواحد القهار الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، متفق عليه. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه، لا ينقص من أجورهم شيئا، لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا. رواه مسلم. أما بعد، الحمد لله، الحمد لله. Shukrani zote za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye alitoa katika usingizi, alitoa sisi katika kifo ndogo, alituamsha salama, hatukaweza kuweka au kufanya kazi yetu ya kawaida. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Wengi walitaka kuja Ijumaa kama hii, lakini wakakuwa na dharura za dunia. Allah amewajalia mambo mbalimbali, wako hospitalini, wengine wamekufa, wengine wanasafirishwa. Basi nasi tushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siku ya leo. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee Nabii yetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muislamu kila akiongea lazima kushukuru Mwenyezi Mungu, kila akiwa asubuhi, ikiwa jioni, ikiwa unafanya kazi, lazima umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia la faida kubwa sana, umpelekee sala na salamu, rehma na amani zimwendee Nabii yetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kila wakati. Kuna wakati ambaye ni muhimu zaidi aki, lakini wakati wowote unampelekea rehma na amani zimwendee kiongozi ya umma, mwalimu wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu ni ibada peke yake Mungu akafanya, akatuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, Mwenyezi Mungu na malaika zake wanaendelea kumswalia nabii yetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fi mudhari yusalluna ala nabi. Kisha akatuomba baada mwenyewe Mwenyezi Mungu anamswalia nabii yetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na malaika akatuamrisha na akatuomba akituambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallu alayhi wa sallimu taslima, tumswalie nabii yetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wingi zaidi na ukamilifu na uzuri zaidi, tumpelekee swala na salamu nabii yetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sana sana siku za Ijumaa itakuwa ni bora zaidi. Ijumaa usiku wake na mchana umpelekee swala kwa wingi, na kila ukimswalia nabii yetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe utafufuliwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakuwa katika mstari mbele, utakuwa laini moja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aula nasi bi yawm alqiyama, bora ya watu kwangu siku ya Kiyama, aktharuhum alayhi salatan, ni wale wanapeleka swala na salamu kwa nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ukimswalia nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, hata deni yako pia hutoka, haja zako inakubaliwa, unapata shafaa ya Rasul sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Na ni swala ya Mtume peke yake sallallahu alaihi wasallam, hahitaji udhu. Ukitaka kuswali lazima udhu. Ukitaka kusoma Qur'an ni muhimu usome utawadhe. Ukitaka kwenda haji muhimu utawadhe, haswa tawaf min baiti swala. Ukienda tawaf ni katika nyumba ya swala. Tawaf huwezi fanya bila bighairi wudhu, bila ya wudhu tawafu al-Kaaba la yatasih, haiwezi kukubalika. Kwa hivyo na swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo inakubalika bila ya udhu. Wakati wowote ukikaa chini umswalie Nabii yetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi insha Allah taala tutaingia moja.
Anatuambia sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man arada dunya fa alayhi bil ilm, yule ambaye kwamba anataka dunia lazima awe na elimu. Wa man arada al-akhirah, na yule ambaye kwamba anataka akhira, anataka pepo, fa alayhi bil ilm, pia inataka elimu. Wa man arada kilahuma, na yote ambaye kwamba anataka dunia na akhira kwa pamoja, fa alayhi bil ilm, lazima atafute elimu. Ndio asema faridatul ilm, talabu ilmi faridatun ala kulli muslim wa muslima, kutafuta elimu ni jambo ya lazima. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, faridatun ni lazima, kila Muislamu mwanaume, kila Muislamu mwanamke lazima awe na elimu. Bila elimu sala itakuwa namna gani? Bila elimu somo itakuwa namna gani? Bila elimu haji itakuwa namna gani? Bila elimu utavaa namna gani? Utafanya harusi yako namna gani? Utafanya kuzikwa kwako namna gani? Lazima tuwe na elimu. Ndio maana tupeleke watoto wote madrasa, watoto watoke ndani ya ujahilia, wazazi watoke ndani ya ujahilia, tusomeshe madrasa watoto wetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akituambia katika hadithi yake sahihi muttafaqun alayhi wa Bukhari Muslim, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, yule ambao kwamba Mwenyezi Mungu anampenda, yeyote Mwenyezi Mungu anampenda, basi atamfahamisha dini, atapatia fahma ya dini. Lakini dini nyingine, yani utakuwa elimu nyingine, ukumbuka ni elimu ya sheitani. Sheitani al-lain alikuwa na elimu kubwa sana na amekuwa mzee katika pepo miaka 40. Sheitani leo anatusumbua, alikuwa ni profesa elimu na ametawala janna miaka 40 ametawala, ila tu amekataa kitu moja tu, amekataa kuheshimu Mungu, akamamrisha heshimu Adam. Adam ameumbwa kutokana na mchanga, akamwambia Iblis heshimu Adam. Alisema hapana, mtu ambaye umeumba mbele yangu nikiona macho macho tena kwa mchanga na unamuumba, alafu sema heshimu yeye. Iblis anasema ile yote nitaweza, lakini hii siwezi kuheshimu Adam. Fasajada almalaikatu ajma'in, malaika wote wakamsujudia Adam, viumbe wakamsujudia Adam, illa Iblis aba wastakbar, alikataa amri ya Mungu. Kama ni heshima ya Adam, anasema ikae tena, afadhali angesema sitaki. Wastakbar, akakuwa na kiburi. Adam akakuwa anajivuna, Iblis anajivuna. Hapo Mwenyezi Mungu akamuondoa ndani ya pepo, kaambia haya, fakhruj minha, toka ndani ya janna, kwa sababu ya kukataa amri ya Mungu na amri ya kuheshimu Adam alayhi salatu wassalam. Yote alikuwa na elimu. Unaweza kuwa na elimu lakini ukashindwa kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama na ulama pia wewe huna heshima nao, hapo hujaheshimu Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, qul, sema ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rabbi ya rabbi zidni ilman, unizidishie elimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamusione wa fawqa kulli dhi ilmin alim, kila mwenye elimu kuna mtu ako na elimu kushinda yeye, kila ile mtu ako na elimu kuna mtu ako na elimu kushinda yeye. Usione umesoma umefikisha mahali, la. Hata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa wa qul rabbi zidni ilman, sema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mungu anizidishie elimu. Wal ilmu min al-mahdi ila al-lahdi, elimu nataka dunia mzima utafute, kila siku tunatafuta elimu, kila siku bado sisi hatujachukua kitu, bado hatujatosheka. Elimu atakana kuanza katika mahali tangu umezaliwa, inaisha ila lahad ila alqabr, pale umewekwa ndani ya kabri ndio elimu imeisha. Lakini Lakini dunia mzima ni elimu. Ndio akaambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa qul rabbi zidni ilman, Rabbi nizidishie elimu. Fahamu yale ambayo kwamba tunaelezwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unyenyekee na uheshimu na ufuate vile ambavyo kwamba umeelezwa. Mwenyezi Mungu akatuambia, je, wanafanana wale ambao kwamba wanajua na wale hawajui wanafanana? Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, wanaofahamu Qur'an, wanaofahamu dini na wale hawafahamu ni moja? Aljawabu la, hawawezi fanana. Kuna watu wanafahamu zake ya Qur'an, tafsiri Qur'an, akafahamu nahwu, akajua lugha ya Kiarabu, lakini hufahamu chochote. Usikize na ufuate. Mwenyezi Mungu akatuambia wenye daraja ya elimu, na elimu natakana alkhudhu alkhushu, uwe na unyenyekevu sana, na kila ulama walinyenyekea, waliinama, walipata elimu. Na kila ambao kwamba ambaye amejivuna akaona yeye ni kubwa, yeye ni boss, yeye ni kubwa, mimi najua, wote hawakujua, hawakufahamu. Lazima elimu unatakana unyenyekee. Ndio hata Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, amrisheni watoto wenu katika swala, wao ni miaka 7, na wapigeni nyinyi, pigeni kwa sababu ya swala wakiwa na miaka 10. Lazima tujikaze katika elimu. Elimu haitaki raha. Kuna watoto wanasema madrasa wanapiga watoto wawapeleke, hawatasoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposhukishwa akaambiwa ni mtume, akashukishwa sura ya kwanza ya Iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqa al-insana min 'alaq iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam. Alipatiwa nadhani elimu namna hii tu, kwa na mtume enda wewe ni mtume. Na kila mtume kama vile tulivyoeleza alikuwa lazima apitie workshop, apatiwe mkutano, apatiwe mafundisho maalum ili akuwe mtume. Kila mtume kullu nabiyin ra'il ghanam, alikuwa anachunga mbuzi, na katika kuchunga ngamia na ng'ombe na mbuzi, mbuzi ndo hatari, inataka wachungwe. Kuna wanyama wanataka kula, watapotea, wanakuwa na homa, kichwa inauma, wanazaa namna gani kuzalisha, unabeba. Sasa mitume yote alikuwa na training ya kuchunga mbuzi kwanza. Kabla kupewa ni mtume, lazima achunge mbuzi. Wanakuambia ni ng'ombe, ng'ombe rahisi, ng'ombe ni kubwa na meza amebeba miezi 9, basi unachunga. Lakini mbuzi kuna mafundisho maalum, wenye mbuzi ndio wanajua, na mtume akataja mbuzi, lazima kila nabii achunge mbuzi ili akuwe anavumilia. Mbuzi ukipiga bakora mara moja anakufa, ukipiga mara moja wewe ni short temper, amevunjika mguu. Lazima uchunge bwana, na akivunjika tayari ni mboga. Je, yule ambaye hawezi kuchunga mbuzi ataweza kuchunga binadamu? Ndio training sasa. Yule ambaye hawezi kuchunga kuku, hawezi kuchunga kiumbe dhaifu, mbuzi na kondoo, ataweza kuona kukaa na binadamu? Hawezi kukaa. Ndio lazima apitie training ya kuchunga mbuzi. Kwa hivyo ndugu Waislamu, ilmu unataka na sabr, ilmu unataka tulul mukh, ukae kwa wingi kusoma. Ilmu unataka njaa. Gelewa Sayyid wa Maqam Saadat waliopita walipata shida kwa elimu. Hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam anateremshiwa Iqra, alipewa tu Iqra namna hii? Hapana, alifinywa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndio apate Qur'an. Akaambiwa usisome, tunakupatia mara moja jumla tawahida kwa kichwa. Usifate vile Jibril anaofuata, unapata moja kwa moja, tunakuhifadhisha Qur'an. Nini? Alikubali kuvumilia kupewa elimu. Anafinywa mara tatu, akiambiwa ni ikra, soma elimu, enda soma.
Soma. Ma ana biqari, sijui kusoma. Iqra, soma, sijui kusoma. Ndio maana mtoto anapewa kiboko ili afahamu. Akisikuwe kuna starehe ndani ya madrasa, unakula barafu, unakula chocolate, unakula maziwa, unakunywa maziwa. Hapana, uwe upate dhiki wakati wa kusoma, upate shida. Mtume anateremshiwa ikra na anafinywa na Jibril. Na Jibril akisimama namna hii anajaza ulimwengu mzima, mashriqan wa maghriban. Anafinya Rasulullah, anaambia ikra, soma. Mtume anasema ma ana biqari, sijui kusoma. An-nabiy al-ummi, mtume ambao kwamba hajui kusoma wala kuandika, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini akahifadhi na akakuwa profesa. Na ulimwengu mzima ule ambao kwamba wako nafasi mingi leo duniani ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mzungu akasema, kwa nini mtu hapo duniani president ya Amerika hana wafuasi kama Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yote ni kwa sababu ya ilmi na kwa sababu ya tabia. Liutammima makarim al-akhlaq, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mfano mzuri, yule ambaye kwamba anataka Mwenyezi Mungu, anataka siku ya Kiyama umwangalie picha ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akikaa na mapadri, akikaa na fadha ndani ya msikiti kufanya shura. Leo asiyokuwa Muislamu aingie ndani ya msikiti, Waislamu ai najis, toka hapo. Lakini Mtume anakaa ndani ya msikiti na wasiokuwa Waislamu na anashauriana na hao, napendana na wao, wanasikizana na wao, wanafahamiana na wao. Anaenda kwa Abu Jahl ambaye anakataa mtume na Mwenyezi Mungu, anaenda kukaa nao. Hiyo ndio elimu, mfano elimu. Mwenye ilmu ataenda taratibu polepole, lakini yule ambaye kama hana elimu, maswali yake ni mingi, kibri nyingi, hana heshima hata kidogo. Lazima tuwe na elimu na tufuate mwenendo wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taraktu fikum amrayn, Mtume anasema nimewachia Waislamu vitu ngapi nyinyi kwenu? Vitu viwili, lan tadhillu abadan, hamutapotea mkiwa mtakuwa nacho. Kitu ya kwanza nini Mungu alituachia? Ni Qur'an, na kitu ya pili hadithi. Riwaya nyingine akasema nimewachia nyinyi Qur'an wa ala baiti, na familia yangu, familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora, sayyid khairu khalqillah, bora ya viumbe vyote, bora ya binadamu wote na majini na insi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mungu akataja ndani ya Qur'an na akajitaja mwenyewe, mimi ana sayyidu waladi Adam yawm alqiyama, bina kiyama mimi ndo bora ya watu wote. Angalia, watu wanajisifu duniani, Mtume anasema mimi najisifu na akhira. Akhira hakuna mtu kama mimi. Adam hata Adam waman siwahu, na wale ambao kwamba chini ya Adam tahta liwai, chini ya bendera yangu. Kwa hivyo kila mtu ana fadhila. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi zake tukufu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, balighu anni walau aya, fikisheni kwangu mimi hata kama ni aya moja. Wahadithu, na mueleze an bani Israila, kisa ya nabii ya bani Israil, wala haraja wala hauna ushana shida yote. Waman kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar, yule ambaye kama atakataa hadithi yangu moja, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafundisho ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, yoyote mwenye kukataa hadithi moja ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema ajiandae mahala pake motoni. Leo utasikia hadithi ya Mtume unakataa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Bilal, mfano hadithi ya Bilal radhiallahu anhu, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam dakhala fil Kaaba, Mtume aliingia ndani ya Kaaba, wa salla baina umudaini. Unajua nguzo ya Kaaba ni nyingi, nguzo hii ndio nguzo ndani ya Kaaba ni nyingi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Bilal, Mtume akaswali katikati ya pila, katikati ya pila akaswali rak'atain. Unajua mahali tukufu 100,000 reward, thawabu 100,000 ukiswali swala moja, ima ni ya sunna ima ni ya fardhi, unapata thawabu 100,000. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameswali raka mbili kwa mujibu wa Bilal radhiallahu anhu, katikati ya pila akaswali raka mbili Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akafanya dua zake akaondoka. Leo unaambiwa ni karaha kuswali katikati ya pila, ndio maneno hasa anatembea. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam swalla fi umudain au baina umudain, katikati ya pila mbili Mtume kaswali, wewe ni nani? Sasa tufuate nani? Tukufuate wewe, tumfuatie Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wewe unasema Imam Malik anasema ni karaha, ndio Imam Malik amesema ni karaha, Anas bin Malik amesema ni karaha, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam swalla baina umudain, kati ya pila mbili Mtume ameswali mwenyewe. Hadithi tuko nayo, hadithi ambaye kitabu yenyewe inasema intabi dinuka fi khatar, chunga dunia yako, dini yako iko katika hatari, dini yako iko katika hatari, chunga. Leo tu katika moja hadithi tunaambiwa, nasema swali Mtume sallallahu alaihi wasallam amesali katikati ya nguzo mbili, wewe ukatoa fatwa zako unasema ni karaha, lakini sio haramu. Hukuambiwa ni haramu. Hata Imam Malik akasema sio haramu, asema ni karaha. Lakini tukapata Rasul sallallahu alaihi wasallam mafundisho yake ndani ya ilmi katika hadithi akasema Bilal radhiallahu anhu, ma rawahu Bukhari wa Muslim, first class ya hadithi na second class, Mtume kaswali katikati ya pila mbili. Leo utakuja kusema ni karaha, ni karaha, ni karahiyati tahrim au karahiyati tanzih, imeharamishwa. Ndio ulama wanakuambia ni karaha. Kuna karaha nyingine ni tahrim, kuna karaha nyingine tanzih. Sasa ni gani tuambie? Kumalizia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, atatueleza hadithi moja hatari katika min alamati saa, min ashrati saa, katika alama za kiyama. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man daa ila huda, yoyote mwenye kuita watu katika uongofu katika dini ya Kiislamu, kana lahu min al-ajri, atakuwa na thawabu hiyo, mithla ujuri man tabi'ahu. Wewe uswali, wewe funga, swali rak'atayn qabla al-jum'a, swali rak'atayn ba'da al-jum'a, wewe utakuwa na thawabu. Wewe mwenyewe uswali uko na thawabu, na ukiambia ukiongoza mwenzako pia uko na thawabu. La yanqusu dhalika min ujurihim shay'a, yeye akienda kuswali thawabu zote unaandikiwa wewe. Rawahu Muslim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatuambia, ndugu Waislamu, tukimalizia hadithi ya Abu Hurairah radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala Allahu lahu tariqan ila aljanna, rawahu Muslim. Yoyote mwenye kufuata barabara, mwenye kutafuta barabara kutafuta elimu, Mwenyezi Mungu humrahisishia yeye, atafanyia rahisi kuingia janna kwa njia nyepesi. Lakini elimu, ukafata elimu ya kisasa. Yoyote mwenye kufata kutafuta elimu, Mungu humfanyia rahisi aingie peponi. Mwenyezi Mungu atujalie ya Rabbal Alamin. Nabi sallallahu alaihi wasallam anatuambia idha mata ibnu adam inqata amaluhu, binadamu akikufa ukatika amali yake yote. Kuna amali ambaye katika ni swala. Mtu akikufa amali yake yote imekatika. Gani imekatika? Utaswali, umeswali alfajiri, umekufa, saa hiyo uko min ashabi alqubur, dhuru watu wanaswali, wewe uko ndani, wewe huna. Umekufa ndani ya Ramadhani 10, wewe uko na Ramadhani 10, 20 huna. Sa amali yako ishakatika. Lakini ulama wakatuambia kuna amali bado haijakatika, kuna amali haikatiki.
Wewe ukikufa bado unakufuata. Mfano ukaswaliwa salatu janaza, thawabu unaandikiwa nani? Unaandikiwa salatu janaza wewe pamoja na huyo maiti. Sababu salatu janaza, sababu ya salatu janaza nini? Kumwombea huyu marehemu. Ndio. Kwani tumetoka kwingine yote tukakimbia Jirime tukamswalia arba takbirat. Maana salatu janaza ni kumwombea huyu maiti. Kwa hivyo amali yake imekatika, bado haijakatika. Ukamsomea Qur'an, thawabu yake inaenda. Ukamfanyia dua, thawabu zake bado inaenda. Ukamswali, ukaswali pamoja na swala zake baba yako, swala zake bado inaenda. Ukaenda haji sababu ya baba yako, thawabu bado inaenda. Sasa unaona bado kuna sababu nyingine za khairat bado zinaenda. Licha hiyo, mtu akikufa unamwombea taazia, unamkalia, unampatia majonzi, unamfanyia dua. Ataziyatu thalathatu ayyam, taazia ni siku tatu. Imam Shafi akasema mpaka siku 70 bado unampatia pole ule mtu. Siku 70 bado unatuma rambirambi, pole, naona ndugu yako amekufa, pole, inaswihi. Lakini kuna wewe binadamu siku tatu umemaliza dua zake, umesahau ukilala siku moja ule mtu marehemu. Leo ukizika yeye ukitoka Jirime, wallahi umemsahau. Mpaka tunaulizana zamani, ile fulani anaitwa nani? Ile mzee anaitwa nani? Ushasahau. Lakini kuna mtu hasahau, ardhi haiwezi sahau. Ardhi itakuombea kama ni wewe ni mtu wa khairi, siku 40 baada unazikwa, ardhi inakuombea. Siku mahali gani? Umekaa kusomea Qur'an, ardhi. Umesujudia swala tano na sunna, ardhi inakutambua. Ardhi inakutambua na kuombea. Ndio illa min thalath, vitu tatu bado vinakufuata maiti kukuombea. Ya kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sadaqatun jariya, sadaka ambayo kwamba umeifanya sadaka kubwa, au ilmu yuntafa'u bihi, au elimu ambayo umesomesha Qur'an, umesomesha hadithi, unasomesha kila mtoto akisoma Qur'an, basi wewe mwalimu unaandikiwa ni sadaka kubwa sana. Au waladun salihun yad'u lahu, au mtoto mwema ambao umezaa, mtoto mwema ambaye umezaa umemsomesha Qur'an, anakuombea miaka na miaka, dua zako zinaenda. Kuna vitu ambavyo havikatiki, ndugu wangu Waislamu. Kuna vitu katika, ulikuwa unasoma Qur'an, sasa wewe usome Qur'an. Ulikuwa unaswali msikitini, swala ya jamani mwisho, hiyo ndio inakatika. Kuna mambo haikatiki, dua haikatiki. Sallallahu alaihi wasallam. Mtume anatuambia sallallahu alaihi wasallam juu ya ilmu, Waislamu, lan yashba'a mu'minu min khairin hatta yakunu muntahahu aljanna. Muislamu hatosheki na elimu mpaka mwisho wake ni janna. Muislamu kila akisikia elimu basi anasikia raha, anapata mwongozo. Kusoma hadithi moja, ulama wanatuambia khairu min mi'ata raka. Kusoma hadithi moja ukasikiza au aya moja ni bora kuliko rakaa 100 unaswali ya sunna. Rakaa 100 unaswali, Allahu akbar, Allahu akbar. Bora ni nini? Usikize hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio sema talabul ilmi jihadun, kutafuta elimu ni jihad. Leo tunaweza pata elimu popote, ndani ya simu, ndani ya TV, ndani ya redio unapata, na unapata tadhkira, makumbusho. Lakini ukipata maasi pia, hata kwa bedroom bado unapata maasi. Chukua simu tu, angalia TV yako, maasi utapata hapa. Zina utapata tu, si zina ule mtu ambaye ameenda kuzini tu, la, hata ule ambaye anaangalia uchi za watu ni zina. Tuepukane na zina. Mtume anatuambia sallallahu alaihi wasallam, fadlul alim ala al-abid, bora yule mwanachuoni shekh kuliko yule ambaye kwamba sio mwanachuoni. Kafadhli ala adnakum, kama daraja yangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale ambao kwamba wako chini yangu. Thumma qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha wa malaikatahu wa ahla samawati wal ard hatta an-namlata, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wote na watu wa mbinguni na ardhi, Hata chungu mdogo, hata yule tuti, fi hujriha wa hata alhut, hata samaki ndani ya bahari, la yusalluna ala muallimi nnasa khaira, wanamwombea khairi yule ambaye kwamba anafundisha watu dini. Mwenyezi Mungu na malaika wake wote, hata wadudu walioko ndani ya mbingu na ardhi, hata samaki wanamwombea yule muallimi nnasa khaira, yule ambaye anafundisha watu dini, mambo ya khairi. Kwa hivyo tusome dini, na fadhila ya ilmu ni kubwa sana. Mtume sasa kumalizia hadithi moja ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, na hii ni amrun matlub. Na tukisoma au usomeshe yatakikana kwa ikhlas, kwa imani, sio usomeshe kwa sababu ya riaa au kwa sababu ya pesa au kwa sababu ya dunia. La, Mtume anatuambia sasa, man ta'allama ilman mimma yanbaghi bihi wajhu Allahi ta'ala la yata'allamuhu illa yusiba bihi 'ardan min ad-dunya lam yajid 'arafa janna yawm al-qiyamah, yani rihaha. Rawahu Abu Daud bi isnad sahih, hadithi sahih. Yoyote mwenye kujifundisha dini kwa sababu ya radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ule atapata radhi ya Mwenyezi Mungu ambaye ni janna. Na yoyote ambaye kwamba atasoma dini ama atasomesha kwa sababu ya cheo ya dunia, ili asikike, ili afahamike, basi wacha janna, hata harufu ya janna hapati. Hii ilmu ukatumia kwa dunia kwa maslahi yako, wacha janna mtu, hata rihaha, hata harufu ya janna upati. Useme kwa sababu ya Allah, usomeshe kwa sababu ya Allah, utapata janna Mwenyezi Mungu kwa njia sahali. Kumalizia hadithi moja ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume anatuambia salawatullahi wasalamu alayhi. Abdullah ibn Amr asema, nimemsikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika siku za Kiyama, la yaqbidhu ilman intiza'an, hawezi kuchukua tu elimu. Kwamba Mungu ikifika karibu na Kiyama, min ashrati saa, anaondoa elimu ya dini, watu watabaki giza, anaondoa elimu ya dini, na sio dini nyingine, dini ya Uislamu. Inna Allaha la yaqbidhu al-ilma intiza'an, Mwenyezi Mungu hawezi ondoa tu elimu hivi hivi tu, akaondoa Qur'an tu, akatoa hadithi tu, la, anafanya nani? Yatanazzahu min an-nas, walakin yaqbidhu al-ilmi biqabdi al-ulama, bimauti al-ulama. Ataondoa, atafanya ilmu ni kidogo katika akhir zaman, kwa sababu mashekhe watakuwa ni wachache wenye kujua, wenye kufahamu hili ni wachache. Hii ipo hakuna, hii hakuna, kumbe hajasoma. Wewe ni mzuri useme sijasoma, sijafahamu, lakini hii hakuna, hii iko. Wewe ukisoma tu kitabu mbili ama hadithi mbili unasema hii hakuna, hii hakuna. Hapo mbeleni kuna mtu alikuwa amesema, anasema kwa tazia fulani hapo, anasema ukiwa unalala na mwanamke Uislamu unafanya nini? Unaoga janaba. Sheikh akasema hakuna haja kuoga janaba, osha ile sehemu ulifanya kazi tu, kaenda kaswali tu. Janaba hakuna, osha tu ile sehemu, na ni karibu na jamii tu. Tazi nyingine, mzee mmoja Allah arham alikufa. Sasa ilmu, Mwenyezi Mungu ataondoa elimu, na kuondoa elimu biqabdhi ulama, ulama wazuri wataondoka. Wallahi Mungu amrahamu Sheikh Adan alikuwa hapa, sisi amekufa. Sheikh Abdullah amekufa, alikuwa msikiti hii. Sheikh Ali ambao wengi walimshika kila asr na dhuhuri kwa pale na kitabu yake, hataki shilingi moja kweli. Qala Allah, qala Rasulu, lakini hutapata tena elimu kama hiyo tena. Hey, nani atakuja kusoma kwa ikhlasi? Atakuja kuelimisha watu. Itapungua maulama, na ulama kuondoka na kukufa, basi itakuwa watu watabaki jahil. Hatta idha lam yubqi aliman, itakuwa alim shehe wote hatakuwa ndani ya dunia, watakuwa wameondoka. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ittakhadha an-nasa ru'usan juhalan, wataongozwa na wajinga. So shekhe akiondoka watabaki nani? Juhalan, sio jahil.
Ule mjinga mwisho ndo atakuwa imamu, ule mjinga mwisho ndo ataamrisha nyinyi. Akimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasuilu, watamuuliza swali, kwa sababu ile shekhe yuko ndio huyu. Watamuuliza swali, watamuuliza, atapotea na atapoteza watu. Muttafaqun alayh, hadithi ya Bukhari na Muslim. Fasuilu faaftu, atatoa fatwa. Kuna mmoja katika haji mmoja, shekhe anasema, shekhe toa fatwa. Shekhe huwezi kutoa fatwa. Fatwa utoe namna gani wewe hujui hadithi? Hakuna shekhe hapa anaweza kutoa fatwa. La, fatwa iko ndani ya kitabu. Unajua fatwa, mtu asoma kineno ya fatwa, una Google. Kuna shekhe ambaye atapoteza, anakwambia Google tu, anasema socks ni sawa na ile inaitwa ile kuvaa khuf. Socks inafaa khuf. Khuf ni khuf, socks ni socks katika hukumu ya sheria dini. Kusema socks, wewe usitawale socks, unavua kila saa. Socks inanuka, socks inapitisha maji. Khuf inabaki ni khuf, socks inabaki ni socks. Socks unavaa asubuhi, saa hii ishanuka matumbo, unatawadha. Khuf sheria unakaa na siku ngapi? 3 bila kuvua. Ukivua imeisha. Sasa usome, ndio nasema watu watamuuliza swali, atapotea na kupoteza umma. Hii ni hadithi ya Mtume. Usije ukaanza kusema Sheikh ametueleza ameingilia watu. La, kwa kitabu. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul. Ikiwa kuna jambo, tafuta Qur'an, tafuta hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, la sivyo utapoteza watu. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma astur uyubana wa farrij kurubana waqdi hajatina wa tawaffa ala alhusna. Ya Rabbi tupatie ilmu, ya Rabbi tupatie rehema zako, ya Rabbi tuongozie mvua, ya Rabbi utukinge na magonjwa ya Rabbal alamin. Hivi sasa kuna ugonjwa pia bado umerudi katika jimbo ya Marsabit, inaitwa polio. Polio inafanya mtu asiweze kushika, asiweze kutembea, na imepatikana katika hii watu wa Marsabit. Na saa hii imepatikana kesi moja Moyale, na watoto kati ya miaka 5 mpaka chini amezaliwa apatiwe dozi ya polio. Na polio inasaidia, ni kinga kwa hiyo mtoto. Kwa nini sikuwe mtu mzima? Mtu mzima tayari ako na askari yake kujilinda. Kwa hivyo saa hii tunaambiwa mtoto kutoka tarehe Jumatano kutakuwa kuna polio campaign, usikatae. Waislamu wanasema AIDS hapana iko, Waislamu wanasema COVID hapana iko, Waislamu wanasema polio hapana iko. Sasa ile iko ni gani? Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu.